Taifa unaoshirikiana kutibu magonjwa sugu katika nchi zenye mapato ya chini na kati ili kuunga mkono juhudi zinazoendelea kote duniani za kupambana na janga hili la virusi vya ukimwi. David Kasembeli anatufungulia taarifa.
Msaada huo uliopokelewa ulijumuisha pakiti 47,000 za miligramu 50 za DTG zilizotolewa na mashirika ya Umoja wa Mataifa na pakiti 28,000 za DTG za miligramu 10 kutoka Unitaid kupitia mpango wa Clinton Health Access Initiative.
Children and adolescents have for the past 3 years been put on optimized regimens such as DTG to ensure faster viral suppression is achieved as we seek to ensure that all infants born to HIV-infected mothers have access to prompt HIV diagnosis and treatment, and those infected are treated to ensure longevity and good quality life.
Dawa mpya zilizotengenezwa na ambazo zina ladha mpya zilipokelewa na Katibu Mkuu wa Utawala wa Afya Daktari Mercy Mwangangi. Dawa hizo zinapania kuboresha matibabu ya watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini. Akizungumza na vyombo vya habari wakati akipokea msaada huo rasmi kwenye hafla iliyofanyika katika makao ya watoto yatima ya nyumbani huko Karen, Mwangangi alisema kuwa dawa hiyo ina athari chache, huku akiongeza kuwa wagonjwa wana uwezekano mdogo wa kupata matatizo baada ya kutumia dawa hizi.
Imagine you're a mother or a father of maybe 3, 4 children, and one of them is on this regimen, another is on a different regimen, and you're having to administer a drug to your child, and your child is crying, is not taking the drug because the drug does not test good, it doesn't have good compliance. Imagine then giving this mother something that the child actually looks forward to. There's one gentleman and woman who told us these days, the child is one who reminds me it's medicine time. And that's profound, because that means the child is now taking an initiative in their own care and treatment. It means that the child will then be able to continue taking their drugs and will comply, will gain weight, and will have good outcomes.
Kenya ni miongoni mwa kundi la kwanza la nchi za bara la Afrika kupokea toleo hili, nia kuu ikiwa ni kuongeza juhudi za kukandamiza virusi hivi vya ukimwi. Kwa jumla, karibu watoto 106,807 wa Kenya walio chini ya miaka 14 wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini ni 72,968 tu wanaopata matibabu. Katika ripoti ya mwaka 2019, watoto 4333 walipata virusi hivyo, ikiwa ni asilimia 11 ya vifo vyote vinavyohusiana na virusi vya ukimwi mwaka huo. Mnamo mwaka 2018, Shirika la Afya Ulimwenguni lilipendekeza DTG kwa watoto zaidi ya umri wa wiki 4 na uzani wa zaidi ya kilo 3, lakini hadi sasa ni wale wenye uzani wa kilo 20 tu ndio wamepata dawa kwa sababu ya ukosefu wa mchanganyiko unaofaa umri. Hivi sasa kuna takriban watu milioni 1.5 wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini Kenya, kati yao 106,807 wakiwa ni watoto. Kati yao wagonjwa milioni 1.2 wapo chini ya matibabu na dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, 68,011 wakiwa ni watoto walio chini ya umri wa miaka 15. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.